Kwa hiyo stress zote unazoteseka nazo ni kwamba unakuwa serious katikati ya watu ambao hawako serious. Kwa ndio maana wanaumiza kichwa chako. Wewe angalia mabinti na vijana ambao mko kwenye stress, kwa sababu nazungumza stress chanzo chake. Kuna stress zile za uchumba. Kuna wachumba mko hapa ambao mko na wachumba wenu. Moja ya kinachofanya mchumba wako akutese ni userious wako. Uko serious naye, yeye wala. Wewe ndio unateseka. Unaamka asubuhi unategemea ukute message. Imekuuliza umeamkaje? Nini unakuta wala. Unasema na mimi simsalimii mpaka nisalimie. Unakuta saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Unajiuliza, hivi yuko serious kweli shwari? Yuko serious kweli? Tudada twingi twa Kenya tunapenda kutumia neno shwari. Hivi kweli yuko serious shwari? Mpaka saa hizi saa 6 mwingine anakupigia simu, "Pastor, hebu imagine mimi niko na fiancé sasa hivi ni saa 8, hajanitumia message kutoka asubuhi. Hebu imagine shwari, hebu niambie pastor, hebu niambie hivi ikitokea namna hiyo inamaanisha nini?" Inamaanisha umedate na kiumbe hakiko serious. Lakini sio kwamba hakupendi, sio kwamba hana mpango wa kukuoa, ana mpango na anakupenda hivyo hivyo asivyo serious.